Petro ni mpinzani ambaye mara nyingi sana anashangaza. Anashangaza. Ni mpinzani ambaye
Anashangaza maana yake according to performance anayoonyesha uwanjani.
ni mtu wa surprise. Yes, yani Petro,
Yaani the way ambavyo unamtegemea anakuja tofauti.
yes, yani Petro ni timu ambayo inaweza labda isiwepo kwenye Champions League labda msimu huu, si ndio?
Ndio maana ya surprise.
Lakini ikirudi msimu ujao ikafika mpaka nusu finali. Ni kitu cha kawaida,
Yaani kuwa nje ya mashindano sio tatizo kwao.
yes, yani Petro amewahi kufika stage ambazo Simba hajawahi kufika, kwa maana ya hatua ya nusu finali Petro ashawahi kufika kule, si ndio? Kwa hiyo ni timu ambayo kwanza ni kama nilivyosema kwamba ni timu ambayo inashangaza, of course, inakuja kwa surprise kwa sababu wana uwekezaji pia, wana uwekezaji mzuri ambao wameufanya kwenye kikosi chao, wana players pia ambao ni bora, kwa sababu kufika kwenye hizo hatua lazima pia uwe na players ambao ni bora, si ndio?
Kabisa.
Lakini pia Petro ni timu ambayo it's a kind of Mamelodi Sundowns, kwa maana ya aina yao ya kiuchezaji, awe nyumbani awe ugenini, yeye staili yake ya uchezaji ni ile ile, labda tofauti na mataifa ya Kiarabu ambayo kabisa unajua akiwa kwake atakushambulia, akija away atapaki basi, si ndio? Lakini Petro ni tofauti. Petro akiwa kwake, akiwa away, yeye anacheza ule mpira wake ambao ameuzoea siku zote. Ndio aina ya mpinzani kama Petro. Kwa hiyo na mara nyingi sana Simba amekuwa akikutana na timu za aina hii, amekuwa akistruggle sana. Simba ni timu ambayo ina enjoy zaidi kama mpinzani atakuwa amepaki basi and then yeye anamshambulia muda wote, kama ambavyo huwa inakuwa ni rahisi sana kuweza kuyafunga mataifa ya Kiarabu, si ndio? Lakini Petro is a kind of Mamelodi Sundowns, ni timu ambazo awe nyumbani awe away, yeye anacheza ule mpira wake ambao ameuzoea.
Hakai nyuma, anakushambulia.